Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Kama we ni mgeni kwenye chaneli yangu, karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe. Kwenye video hii nitaonyesha jinsi ya kutengeneza ice cream tamu sana na kwa njia rahisi sana na kwa kutumia mahitaji machache sana. Mahitaji ni whipping cream vikombe viwili, na hii whipping cream unaweza ukaipata kwenye supermarket. Pia condensed milk kikombe kimoja, na hii condensed milk vile vile unaweza ukaipata supermarket. Alafu pia kuna vanilla. Kwa hiyo kama mnavyoona hapo niko na bakuli ambalo kwamba liko baridi na hizo za kupigia pia ziko baridi. Na madhumuni ya kutumia hivi vyombo viwili baridi ni kwa sababu hii whipping cream inapigika vizuri zaidi katika vyombo baridi. Yaani matokeo yanakuwa mazuri zaidi kwa muda mchache katika vyombo baridi. Kwa hiyo nitaweka whipping cream vikombe viwili alafu nianze kupiga mpaka iwe nzito sana. Kwa hiyo kama mnavyoona hapo inaendelea kuwa nzito, nitaendelea kupiga mpaka iwe nzito zaidi. Kama mnavyoona ishakuwa nzito. Kwa hiyo ikifikia kama hapa nitaweka condensed milk kikombe kimoja. Alafu pia nitaendelea kupiga. Nitaendelea kupiga mpaka condensed milk ichanganyike vizuri na hii whipping cream na pia ipigike vizuri. Pia nitaweka vanilla kijiko kimoja cha chai. Alafu pia nitapiga vizuri ili vanilla ichanganyike vizuri. Na baada ya hapo ice cream iko tayari. Kwa hiyo unaweza ukaiweka kwenye bakuli, ukaiweka kwenye freezer hivyo ilivyo, yani ikiwa plain. Ama pia unaweza ukaweka rangi, ukagawanya mara mbili kama hivi, yani mara tatu kama hivi, alafu ukaweka rangi ambazo kwamba zitakupendeza wewe mwenyewe. Mimi hapo nimeweka pink, nitaweka na blue. Alafu na hii kwenye hili bakuli kubwa nitaiacha vile iko. Kwa hiyo hapo nimeweka pink na hiki kibakuli kingine nimeweka blue. Lakini kama mnavyoona blue imeingia nyingi. Kama mnavyoona rangi yani imekuwa nyingi. Lakini unaweza ukaweka tu blue kidogo. Au pia unaweza ukaweka rangi nyingine ambazo zitakupendeza. Alafu nitaweka kwenye bakuli kama hivyo ili rangi zichanganyike vizuri yani. Kwa hiyo nitaweka hiyo plain, alafu niweke blue, niweke pink, niweke plain pink, yani kuzichanganya changanya ili zichanganyike vizuri. Na baada hapo nitafunika niweke kwenye freezer kwa usiku mzima hivi, ama pia unaweza ukaiweka kwa masaa 8 mpaka masaa 10 au mpaka ishike donge vizuri. Na baada hapo ice cream iko tayari. Kwa hiyo utaitoa kwenye freezer tayari kuandaliwa. Kwa hiyo unaweza ukaweka kwenye vibakuli kama hivyo. Kama mnavyoona rangi zinapendeza, yani zimeingiliana vizuri. Hiyo rangi ya blue, pink na hiyo cream. Lakini kama mnavyoona blue imekuwa dark sana. Kwa hiyo unaweza ukaweka tu kidogo upate blue light. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na kwaherini.